Fedha zaidi ya milioni 31 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa, lakini wakati tunaendelea na ukarabati darasa likaonekana kwamba limekuwa la muda mrefu na likawa limeanguka. Sasa tukaona sisi kama halmashauri ya Jiji la Mwanza sasa twende mbele zaidi, na tukaona sasa ni vema tulete fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya. Shule hizi za msingi zimekuwa na changamoto kubwa, sababu nyingi zimekuwa za muda mrefu na zimechakaa sana. Baada ya umalizaji wa fedha ya utengenezaji wa shule za sekondari, tukaona sasa ni vema tukaelekeza nguvu kubwa katika madarasa yetu ya shule za msingi, na tayari tumeshaanza kutenga fedha. Sababu ya uhitaji mkubwa wa vyumba hivi vya madarasa, zoezi hili linaanza immediately na tumeongea tayari na engineer. Ujenzi huu uanze mara moja kuanzia siku ya Jumatatu akiwa ameshamaliza taratibu zote, na sisi tuna kiwanda cha tofali, kwa hiyo tofali zitaanza kuletwa hapa na ujenzi utakuwa umekamilika.
Ni kutokana na hali ambayo imejitokeza sasa baada ya kuwa wamekwangua, ukuta ulishuka kwa sababu matofali yalikuwa yameoza. Kwa hiyo sasa halmashauri ilifika pia na kuweka utaratibu wa kwamba sasa badala ya kukarabati, maana kitu ambacho kinatakiwa kukarabati hakipo sasa, watajenga kabisa madarasa 4. Madarasa 6, tuna wanafunzi jumla ya 1141.
Tunaomba sana kupitia meya wetu ambaye amekuja leo hapa, ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha, lakini ndio mwenyekiti wa baraza zima la madiwani, kwamba angalau lipatikane fungu la kutosha, fedha za kutosha kwa ajili ya kujenga haya madarasa yote upya. Madarasa haya yote yameoza, hata ukiangalia yaliyoko kushoto kwangu nayo pia yaishafungwa, watoto wasomi mle, na maana yaishaoza kabisa.
Maria Simon, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Mabatini B. Shuleni kwetu tuna upungufu wa madarasa na madawati, maana kwenye dawati tunakaa zaidi ya wanafunzi 6 au 5. Tunaomba serikali tuongezee vyumba vya madarasa na madawati. Ikiwa tunakaa wengi kwenye madawati na vyumba vya madarasa ni vichache. Tunashindwa kujisomea vizuri kwa sababu tupo wengi. Tukiwa tumekaa tunabanana sana kwenye madawati.
Abu William. Mimi kama ushauri wangu, naomba serikali iweze kutusaidia vyumba vya madarasa, maana kila darasa tunakaa watu, tuna zaidi ya watu 156. Tunaomba serikali iweze kutusaidia vyumba vya madarasa na madawati, maana tunakaa watano watano kwa kubanana, wengine hadi wanashindwa kuja shule. Naomba.